Japo visa vya corona vimeendelea kuongezeka, sio wote wanaopatikana navyo ambao wanalazwa hospitalini. Kwa muda wa siku mbili zilizopita, jumla ya watu 84 wamelazwa hospitalini na sasa kufikisha idadi ya waliolazwa hadi 641. Hospitali za Nairobi zikiongoza kwa wagonjwa 297, Mombasa ikiwa na wagonjwa 249 hospitalini, huku hospitali za Wajir, Garissa na Mandera zikiwa na jumla ya wagonjwa 27. Hapa Nairobi, hospitali ya chuo cha Kenyatta inawahudumia wagonjwa 236, hospitali kuu ya Kenyatta ikiwa na wagonjwa 44. Katika kaunti ya Mombasa, hospitali iliyoko chuo cha Technical ina wagonjwa 127, hospitali kuu ya Pwani ikiwa na wagonjwa 63, watatu baina yao wakiwa katika hali mahututi na kulazwa katika chumba chake cha ICU. Watatu hao ndio wagonjwa pekee katika hali hiyo kote nchini. Na huku maafa yakifikia 58 tangu janga la corona kuzuka nchini, watu watatu zaidi wameaga dunia katika saa 24 zilizopita. Mtu mmoja akiaga dunia katika hospitali ya Thika Level 5, japo hospitali hiyo haikuwa na sajili yoyote ya mtu aliyelazwa kutokana na COVID-19. Watu wawili wamefariki katika hospitali ya Mombasa. Haya yakijiri, wakazi wa mitaa ya Mathare wangali kufahamu fika athari za corona. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, kati ya visa 33 vilivyotangazwa hapo jana na kisa kimoja hii leo, mtaa wa Mathare una visa 14, Mlango Kubwa wagonjwa wapya ni 12, Kosovo watatu, Huruma wanne na Kiandururu mmoja. Wakazi hapa wakiendelea na shughuli zao za kila siku.
Bado sijakuwa na ile thibitisho niseme mtu fulani maybe jirani yangu ameshikwa na corona ama nini. Hiyo mimi sijawahi ona.
Isipokuwa kwa taarifa redioni, magazetini tunasikia kuna vifo 32, 33, lakini sijui ni Mathare pande gani. Mimi nashangaa.
Mlango Kubwa haijapatikana, mimi sijaona. Mimi sijaona Mlango ati ameshikwa na corona.
But kama ziko na people wameanza, wamepata, wana sanitize, wamegawa sanitizer, watu wanavaa mask everywhere.
Zaidi ya watu 1300 wangali wanafuatiliwa na maafisa wa afya kubaini iwapo walipata virusi vya corona kutokana na wagonjwa waliohusiana nao, wengi wao wakiwa katika maeneo ya karantini. Sam Gituku, runinga ya Citizen.